Hello mazee, mambo vipi? Karibuni sana ndani ya channel yetu hii ya Gabizo Tech. Naomba utusupport kwa kubonyeza button ya subscribe, then ukawasha niko kialama cha kengele. Hapo utakuwa umetusupport sana. Okay guys, kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana ma tutorial masuala ya maujanja maujanja, basi hapa ni sehemu sahihi sana. Siku ya leo ndani ya video hii naenda kuelekeza namna gani unaweza ukatengeneza profile picha ya kijanja, yani profile picha ya kisasa zaidi ambayo saizi watu wengi wakubwa wanaitumia sana hii profile picture katika akaunti zao, yani mtindo wa profile picture kama huu ambao nimekuonyesha hapa. So ungana nasi kwa kusubscribe, then nikakuelekeza namna gani unaweza ukaedit profile picha yako kama hivi. So kwanza kabisa ingia Play Store. Then ukishaingia Play Store, download hii app inaitwa Photoroom AI Editor. So download hii app kwa sababu hii app ndio tunaenda kuedit na kutumia kufanya kitu ambacho tunaenda kutengeneza profile picture kutumia hii app. Okay, so cha kufanya utaingia katika hii app. So ukishaingia katika hii app unaingia sehemu ya start from. So after click start from utasubiri load, yani itashuka chini mpaka uone picha zako. So hapa itakuja baadhi ya picha zako. So kama hujaona picha yako hapa, picha yako ambayo unataka uedit hujaona hapa, utabonyeza sehemu ya kuandika see all. So sehemu ya see all utakuja sehemu ya photos, ndio utachagua picha yako. Let's say my picture ipo hapa katika image. Okay, na itafuta picha ambayo naitaka ni edit. Okay, picha ni hapa ambayo nataka tu edit ni hapa. So after choosing my picture, so baada ya kuchagua picha yako itakuja kama hivi. Sikija option kama hii, utakuja kuclick sehemu ambayo imeandikwa profile picture. So utaclick sehemu ya profile pictures. Kuna aina nyingi sana unaweza ukatengeneza picha yako, lakini leo tunaenda kubonyeza sehemu ya profile picture. So una click sehemu ya profile picture hapo, utaona profile picture, picha yako itakuja katika mtindo huu. So utachagua ni mtindo gani picha yako imekupendeza, background gani ya picha yako imekupendeza. So wewe utakuja uta click amba utakuwa umeipenda hapo, lakini mimi nimeipenda hii hapa ya kwanza yenye rangi ya orange, so nita click rangi ya orange. So then ikisha click tu itakuja kuleta sehemu kama hii ya kusave. So hapo ni sehemu ya mwisho kabisa, unaweza ukabonyeza sehemu ya save to gallery. So ukisha save to gallery utakuwa picha yako umeisave na picha yako imeweza kuwa na DP kama hiyo. So unaweza kwenda kutumia katika Facebook, WhatsApp, Instagram, sehemu zote. So make sure una subscribe ili kuendelea kutupa support.